To my channel. And also press this bell icon.
Golini tunaanza na nani japokuwa najulikani na tunamaliza na nani?
Siku hizi hakuna doubt sasa hivi. Sasa hivi mtu wote ukimuuliza, hata mtu wote, hata mtoto mdogo, wewe ni Simba nani? Atakwambia Ayubu.
Ayubu ndo nambari moja.
Sasa hivi ni toka Aishi Manula apate injury na kuumia umia. Kwa sasa hivi Ayubu ndo kawa namba moja wa Simba sasa hivi, na kweli golini anafanya vizuri. Mechi nyingi, acha tu mechi ya dabi, nyingi hata za klabu bingwa utamwona anafanya vizuri. Mechi za ligi anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi golini kesho lazima kocha Benchika atampa Ayubu lazima, kama kawaida kule pembeni kule Shabalala, pembeni Kapombe, sababu ni mechi ya ushindani, lazima upange watu wenye nguvu na kujua hii mechi na kuchezaje pale Shemaloni pale katikati, na mdogo wangu naye sasa hivi Kageni iko vizuri, au cheza dabi juzi hapa.
Kennedy Juma.
Ah, sio Kennedy Juma huyu, mnano huyu mdogo wangu akatoa boko kwa bahati mbaya, sio zumuni lake, alimkata Aziz Ki kwenye box wakapata penalti Kazi.
Hussein Kazi.
Kwa hiyo mimi naamini lazima ataweka, kwa sababu sasa hivi hata kocha mwenyewe nimemuona na Enoki, yani majeraha, lakini sasa wewe kazi pale juu kina Ngoma kule Chama huku Kibu na mimi nataka na Luis naye pia aanze ili mechi iwe bora zaidi.
Enoki si majeraha. Mbona Chasambi kama mpi nafasi ukimuonesha anaonesha kama anaibeba sana timu, mashambulizi yanaongezeka, lakini pia na kitu cha ziada.
Chasambi ni mzuri. Sasa bado kocha haja kumpa nafasi kubwa sana, lakini ana kitu akiingia kitu kinaonekana. Lakini kwa ubora wa mechi ya kesho na ugumu ya mechi ya kesho lazima uweke wale wa Kongo ambao mimi nilikwambia ambao hizi mechi wanajua kuzicheza. Chasambi hata akaingia hata baadaye kipindi cha pili, akamkocha akapata nafasi akaingia. Anajua mpaka wanapewa dhamana kwa kiongozi, unajua nyuma kuna jopo la watu wengi wanakuangalia wewe. Kauli yako wewe inakuwa kubwa kushinda hata mtu mwingine ambaye akiongea pembeni, sababu wewe si kiongozi na watu wamekuamini, unaongoza matawi kama makubwa makubwa. Kuna kauli za kuongea za kuona katika maoni yako. Hiyo kipindi hiki Simba anafanya vibaya, mambo mengi sana yanakuja. Yaani kila mmoja akiamka asubuhi ana lake jambo lake kichwani, anakumbuka anasema hivi, anasema vile, anasema vile, anasema vile. Mimi nakwambia tu, ukishakuwa kiongozi ni dhamana ulioaminiwa. Hata Mama Samia akikuteua kuwa mkuu wa mkoa wilaya au mkuu wa mkoa au kuwa katibu tarafa, kuwa nini chochote kile, ina maana kwa kuona wewe una busara, una hekima, una uwezo kwenda kuongoza lile eneo kwa busara na unapona matatizo ujue jinsi gani ya kutatua matatizo. Sasa viongozi kama hawa, anaamka asubuhi anaita press kama vile anaongea kwa maneno kama Inonga, sijui mwingine anacheza kama bibi harusi Saido. Yani sio kauli thabiti, sio kauli nzuri. Ni kweli ukiangalia Inonga kwa mechi za kadhaa nyuma hapa, sio Inonga yule ambaye aliyekuja mwanzo, yule ambaye yule wa mwanzo kabisa Inonga ndo kaja Simba kweli kweli, yani ile ana uchangamfu, anacheza battle nzuri yote, mechi yote anapambana uwanjani, unamwona kwa sababu anajitoa, yani ile morali yake imeshuka.
Sio Nonga hapo.
Na kwa nini morali yake imeshuka? Habari ambazo zipo, Inonga sasa hivi anataka msimu ushakwisha aondoke, anataka kwenda timu nyingine huku Uarabuni, sio wapi, huko Morocco, sio sehemu gani. Kwa hiyo labda yeye anaona akijituma sana, mimi ninavyoona akipambana sana, mimi ninavyoona yeye na mechi zimebakia kadhaa za msimu kuisha, labda anaweza akaumia, akavunjika kitu gani, kitu gani, kitu gani, akaona mimi nikakosa ili dili. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia tu wana Simba, Inonga alikuja vizuri na huyo kiongozi wetu aliongea, Inonga alikuja vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wasimchukulie kama vile labda anafanya makusudi, labda yeye anaangalia deals zingine ya msimu unafanya unakuja, kaona msimu ushafanya ushakwisha, lakini haitakiwi tuwatolee maneno makali, haitakiwi tuwape shutuma kali. Hao ni wachezaji wetu walikuja vizuri, tulikaa nao muda mrefu. Ikifika stage ukiona mchezaji labda mwenyewe anaona bwana, msimu huu mimi ushakwisha, nimepata kazi sehemu nyingine, aende kwa amani. Na kule uwezo jua anapokwenda, anaweza akacheza akakwama, akarudi huko huko kwenu. Kwa hiyo viongozi kama hao ndio maneno kama hayo si maneno thabiti. Kuna maneno ya kuongea mnapoita press zenu huko, ongeeni maneno ya busara, Ongea maneno ya kujenga, ongea maneno ambayo ya msingi ambayo hata kama mtu anaondoka tusimshtumu kwa maneno mabaya. Huwezi kumwambia Saido anacheza kama bibi harusi tu sio, na kumdharau na kumwona kama Saido baba, yaani kumbe mtu anacheza kama bibi harusi hivi. Ile neno.
Lakini Roja, haya yote yanakuja kipindi ambacho Simba imekuwa inafanya vibaya. Simba imekuwa na mfululizo mbaya sana wa matokeo. Shida nyinyi wana Simba inaonekana kama hamna msimamo. Mtamlaumu Mangungu, mtamlaumu Try Again, mnamlaumu Mo, mnalaumu wachezaji. Wewe ukitazama kikosi chako kwa haya mfululizo wa matokeo mabaya, unadhani tatizo liko wapi? Je, ni wachezaji? Je, ni mashabiki? Je, ni viongozi? Au je, ni mwekezaji mkubwa ambaye ameweza kuhakikisha kwamba ana control, lakini pia anatoa baadhi ya pesa kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinakula, lakini pia kinasajili na kinafanya vizuri? Shida iko wapi? Wachezaji, viongozi au baadhi ya viongozi?
Unajua Simba ni taasisi kubwa sana. Yaani ni taasisi kubwa sana. Unapoona kuna tatizo, ina maana lazima uanzie chini kwenye uongozi. Ina maana uongozi wao ndio kila kitu, kujua wachezaji juu posho wanapata, wanakula kwa wakati, mishahara yao inaingia kwa wakati, huko juu lazima ujue. Kama nyinyi wenyewe viongozi huko chini hamwazingatii wale ambao wanaofanya kazi ile hii uwanjani kwenye pitch, labda posho wapewi, labda kuna hela zao mredi amwapi, labda kuna hiki havitimii, lazima watu wanacheza chini ya morali. Bwana sisi hivi vitu hatupewi. Kwa hiyo hapa kwangu mimi tathmini yangu ya karaka, shida ipo kwenye uongozi. Yaani uongozi kama una tatizo, hata msimu kisha huu, hata waje wengine, wachezaji wengine, kama wao wenyewe hawana, huko chini kuna nini, watu hawaelewani, basi hata kama aje pale, hata aje Messi pale, timu itakuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo nakwambia tu viongozi wangu, timu mtakuwa muizingatie kwa kila jambo, hela zao, vitu vyao muhimu wanavyohitaji, vyakula kwa wakati, hapo kuna jambo la msingi mwape. Sasa hapo mnakosa nyie sasa ndio mnawadai wao wachezaji, kwa nini amfanye vizuri? Kwa nini timu I move? Mimi baada ya dabi ya juzi nilikaa na kiongozi mmoja wa Young Africans. Kubwa tu, yuko ndani ya Young Africans. Kubwa sana. Wewe mwenyewe unamfahamu sana. Tulikaa pale, kaa kwenye gari yake pale, mimi yeye tulikuwa na watu kama watatu watatu wanne tunaongea. Kuna mambo pale akaongea, mimi nilimuelewa sana jamaa.
Uliungana naye
Nilimuelewa sana sana. Alafu akatoa mifano engineer anayoifanya
kwa vitendo.
kwa vitendo, anasema. Sababu naye yuko kwenye hiyo, kwenye mambo ya kamati za engineer, yupo ni kiongozi kubwa. Sipendi kumtaja jina lake, anaweza akasema wewe mbona ulikana mtu fulani katoa siri zetu.
Unaweza kutupenyezea kitu gani ambacho aliweza kukuambia, kwa sababu jina lake tumelihifadhi, hata mambo mawili ambayo aliweza kukuambia?
Alisema shida ya Simba ipo kwenye uongozi. Simba timu yao sio mbovu, wana timu nzuri sana. Sema shida ipo kwenye uongozi. Na hawa wachezaji unaona wewe hawa, malalamiko yao wana marafiki wa Yanga, wana marafiki wa Mtibwa, wa Azam, wana viongozi marafiki zao. Kwa hiyo hata